Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 2, 2023, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema Samia apongezwa kwa kuanzisha miradi BBT. Samia apongezwa kwa kuanzisha miradi ya BBT. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 7 kuna habari inasema benki ya CRDB yanyakua tuzo 4 za kimataifa. Hiyo ni benki ya CRDB yanyakua tuzo 4 za kimataifa. Lakini kwenye gazeti la Majira bado kuna habari ukurasa wa 10 inasema wananchi wakerwa na kauli za Lissu majukwani. Hiyo ni habari wananchi wakerwa kauli za Lissu majukwani. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 11, maridhiano yaliyoasisi Rais Samia yadumishe amani sio kutukana. Maridhiano yaliyoasisi Rais Samia yadumishe amani na sio kutukana. Hiyo ni habari ukurasa wa 11 wa gazeti lako la Majira. Lakini Jaji Mutungi ataka siasa za ustaarabu. Huyu ni Jaji Mutungi ataka siasa za ustaarabu. Avitaka vyama vya siasa kuzingatia kanuni, sheria za vyama, asisitiza dhamira ya Rais Samia. Wasomi viongozi wa dini wafunguka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Benjamin Mkapa ajivunia matibabu ya nguvu za kiume. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Benjamin Mkapa ajivunia matibabu ya nguvu za kiume. Lakini kuna habari picha inaonyesha hapa kuna makamu wa rais Philip Isdor Mpango akiwa ametembelea banda la Asasi sikukuu za nane nane. Habari inasema makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango akisikiliza maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Asasi Ahmed Asasi alivyotembelea banda la kampuni hiyo inayojishughulisha na ufugaji wakati wa ufunguzi wa maonesho ya kitaifa ya kilimo ya nane nane jana yanayofanyika katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya. Hiyo ni kampuni ya Asasi imepata bahati ya kutembelewa na Philip Isdor Mpango, makamu wa rais. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele za gazeti hilo. Lakini kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo kuna habari inayosema kibegi cha Simba chaingiza mkwanja mnene. Kibegi cha Simba chaingiza mkwanja mnene. Lakini bado kuna habari inayosema TPLB bodi ya ligi yaishushia lawama Kafu. TPLB yaishushia lawama Kafu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo na burudani. Nasema habari bodi ya ligi Tanzania bara TPLB imeshushia lawama shirika la mpira wa miguu African Kafu kutokana na kuchelewesha ratiba ya ligi kuu Tanzania bara msimu 2023 msimu 2024. Hali hiyo imekuwa kwa ajili ya kutambulishwa kwa michuano ya African Football League Super Cup ambayo itachezwa kwa mara ya kwanza mwaka huu. Tayari TPLB imesema ligi kuu Tanzania bara msimu huu 2023-2024 itaanza rasmi Agosti 15 mwaka huu, lakini bado haijatangaza rasmi ratiba hiyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa TPLB Almasi Kasongo alisema ratiba kwa mashindano yote ambayo yalikuwa tangu hapo nyuma, kila kitu kimekaa vizuri, ikiwemo Mapinduzi Cup, kuwania kufuzu CHAN na mengineyo. Nina uhakika kabisa mpaka itapofika wiki ijayo tutakuwa tumekamilisha hilo zoezi na kuweza kutangaza ratiba yetu ya msimu 2023 2024. Ratiba ligi kuu inaakisi na mashindano mengine kama ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirika la mashirikisho ambalo tayari Kafu ameshatoa ratiba. Hiyo ni habari ya TPLB yaishushia lawama Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Jaji Mutungi aonya viongozi wa dini kushiriki siasa majukwaani. Huyo ni Jaji Mutungi aonya viongozi wa dini kushiriki siasa majukwaani. Lakini bado kuna habari inayosema wananchi wa mtosa Lissu Geita. Wananchi wa mtosa Lissu Geita.
Wapuuza mkutano wake kutokana na kuendeleza matusi badala ya hoja. Waeleza kueleza vizuri ufafanuzi wa serikali ya CCM kuhusu mkataba wa bandari. Wasema hana hoja ya kuwashawishi waache kumuunga mkono Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, ikionyesha magari ya Chadema akiondoka kwenye mkutano huko Geita wakiwa wamekuwa patupu kabisa kwa kukosa wafuasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Dr. Mpango ataka hatua kwa waliovamia maeneo tafiti. Dr. Mpango ataka hatua kwa waliovamia maeneo tafiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini matibabu ya saratani mbioni kutolewa hospitali ya Mkapa. Matibabu ya saratani mbioni kutolewa hospitali ya Benjamin William Mkapa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Aliyehukumiwa jela kwa kubaka ashinda rufaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Mtu mmoja aliyehukumiwa jela kwa kubaka ashinda rufaa. Abiria watatu wajeruhiwa ajali ya basi na lori Manyara. Abiria watatu wajeruhiwa ajali ya basi na lori huko Manyara. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Na kwenye michezo kwenye gazeti la Wamachinga sauti inaanza na habari inayosema Tabora United ya msajili kipa wa Enyimba ya Nigeria. Tabora United ya msajili kipa wa Enyimba ya Nigeria. Wachezaji Simba wafanyiwa vipimo vya afya Uturuki. Wachezaji Simba wafanyiwa vipimo vya afya Uturuki. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini Maxi Skudu wabebeshwa mzigo mzito Yanga kutetea makombe. Maxi Skudu wabebeshwa mzigo mzito Yanga kutetea makombe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye michezo kuna habari inayosema Harmonize afunguka kudhulumiwa wimbo wa Single Again. Huyo ni Harmonize afunguka kudhulumiwa nyimbo ya Single Again. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe kwenye habari kubwa ipo kipaumbele inaanza na habari inayosema Lissu wanaonufaika na rasilimali za nchi hii ni wanyonyaji. Lakini kuna habari inayosema hospitali ya Benjamin Mkapa kutibu nguvu za kiume kwa milioni 6. Hospitali ya Benjamin William Mkapa mkoani Dodoma yatibu nguvu za kiume kwa milioni 6. Dr. Chandika asema wameanzisha huduma hiyo baada ya kubaini kuwa changamoto kubwa iliyowafanya waganga wa kienyeji kupita mitaani na dawa zinazodaiwa kutibu tatizo hilo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Asema wao kama taasisi ya umma wamekuja na mkakati wa kuwasaidia watu wenye changamoto kwenye nguvu za kiume. Walianza kutoa huduma hii kwa wanaume wawili. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini bado kuna habari inayosema ACT ya hofia kutokea kwa vitendo vya ufisadi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini makamu wa rais afungua maonesho ya 88 Mbeya. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini mahakama ya hakimu mkazi Arusha yatupilia mbali ombi la dhamana ya wakili Peter Madeleka. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini wakili Mwabukusi ashtakiwa kamati ya maadili ya mawakili. Huyu ni wakili Mwabukusi alitumiwa kutoa maneno kutumia maneno asiyotakiwa kwenye lugha ya kiwakili dhidi ya serikali. Sasa Mwabukusi ashtakiwa kamati ya maadili ya mawakili. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo kwenye gazeti ya Tanzania Yetu kuna habari inayosema Azam kujipima ubavu na Bandari ya Kenya. Azam kujipima ubavu na Bandari ya Kenya. Lakini PSG hawako tayari kumtoa Verratti. Hiyo ni kimataifa, PSG hawako tayari kumtoa Verratti. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema alihukumiwa miaka 30 jela kwa kubaka aachiwa huru. Aliyehukumiwa miaka 30 jela kwa kubaka aachiwa huru. Wakili Madeleka aeleza kusota maabusu kesi ya uhujumu uchumi. Wakili Madeleka aendelea kusota maabusu kesi ya uhujumu uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini viongozi wa dini waonywa ushiriki siasa. Jaji Francis Mutungi atoa somo kwa wanaokiuka sheria. Viongozi wa dini waeleza madhara ya ushiriki wa viongozi wazao kwenye siasa. Wanaweza kuchochea machafuko na siasa za chuki katika jamii. Lakini Profesa Mbarawa, kasi ya ujenzi barabara ya lami Kigoma uende na ujenzi wa mizani. Profesa Mbarawa asema kasi ya ujenzi wa barabara za lami Kigoma uende na ujenzi wa mizani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari, kuna habari inayosema kibegi cha Simba chaingiza shilingi milioni 29.
Kibegi cha Simba chaingiza shilingi milioni 29. Luis Miquissone ampa mzuka Roberto Alvera ya Robertinho. Lakini Azam FC kucheza na Bandari ya Kenya Jumamosi Chamanzi. Diamond anaangwa kumuingiza mkenge mke wa Alikiba kwenye bifu lao. Diamond anaangwa kumuingiza mke wa Alikiba kwenye bifu lao. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania leo na lenye kwenye kurasa za mbele linaandika jumuiya ya maridhiano ya amani yajitenga na migogoro, kimbunga cha Samia cha mdhalilisha Lissu. Ni baada ya kukosa wafuasi huko Geita, mkutano ukiwa mtupu waamua kuondoka zao. Lakini upandikizaji uume Tanzania ni shilingi milioni 6. Hiyo ni habari kwa wagonjwa nguvu za kiume, upandikizaji uume ni shilingi milioni 6. Lakini watu wasiojulikana waiba ng'ombe 100 wachinja 32. Watu wasiojulikana waiba ng'ombe 100 na wachinja ng'ombe 32. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania leo. Na kwenye michezo, kwenye gazeti la Tanzania leo kuna habari inayosema Azam kujipima na Bandari, sio utani Simba kurudisha ufalme. Sio utani Simba kurudisha ufalme. Ni Singida Big Day leo. Kipa Enyimba atua Tabora United. Fabinho amfuata Benzema Al Ittihad. Waarabu waamua. Huyu sasa ni Fabinho kumfuata Benzema. Hilo ni gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Kitila ataja mbinu kuvutia wawekezaji. Dr. Mwinyi aeleza mageuzi kilimo na ufugaji. Tusibeze miradi tuiombee ikamilike. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Dr. Mpango atoa mwelekeo kilimo, ataka kuharakishwa mchakato mfuko wa maendeleo ya kilimo, aigiza benki ya TADB kuongeza kasi ya kukopesha wakulima. Miili ya watoto waliokufa wakitoka ibadani yapatikana. Benjamin Mkapa yaongeza wigo tiba nguvu za kiume. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini wapinzani wakemea matusi kwenye mikutano. Wapinzani wakemea matusi kwenye mikutano. Aliyetuhumiwa kutukana viongozi mitandaoni anaswa. Huyo ni mtu mmoja aliyetuhumiwa kutukana viongozi mitandaoni kwenye mtandao wa TikTok, sasa anaswa. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo, na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.